Wananchi sasa hivi hawatoi ushirikiano kutaja wahalifu. Mimi ningeomba sana kwenye hili, ni hatari, tujuzane ili watu waache hii tabia. Niseme kwa mikoa mingine kama Dar es Salaam huwa kuna mitego, na hii naomba niwaagize halmashauri, kuna mitego maalum huwa inatengenezwa ya kukamata hawa ndege. Ni bora tufanye utaratibu, mitego hiyo ikawekwa katika maeneo mbalimbali ambao hawa ndege huwa wanakusanyika.
Wakati nikizungumza na baadhi ya wananchi hao, wameeleza wameamka asubuhi na kushuhudia kunguru wakianguka juu ya miti ovyo na kuku kufa holela, huku wakipata mashaka na kutojua nini cha kufanya.
Kwa sababu sio tukio la kawaida. Kwa kweli ilipofika leo alfajiri saa 11 kwenda saa 12 tukashangaa kila mahali kunguru wamezagaa wengi sana na wamekufa. Kwa kweli ni jambo ambalo limeleta hofu sana, ikabidi tutoe taarifa katika vyombo vinavyohusika. Na tunashukuru sana vyombo husika vimefika na kujionea hali halisi ilivyo.
Sababu huwezi kujua kunguru hawa inawezekana wamekula sumu, lakini vile vile sumu ile wamekula maeneo gani. Kwa maana hiyo hata kuku alivyodonyoa tu maanake kafa.
Akithibitisha kutokea kwa taharuki hiyo, Dr. Mifugo wilaya Mafia Suleiman Kataga amefahamisha kuwa chanzo cha tukio hilo inasadikiwa kuwa ni sumu ambayo haijajulikana chanzo chake, pamoja na kutoa tahadhari kwa wananchi kutochinja kuku wao wanaowaona kuugua maradhi yasiyojulikana ili kuepuka vifo visivyotarajiwa.
Tahadhari kwa wananchi ni kwamba wananchi wanatakiwa wawe makini sana kwa kunguru wale wanaokufa, wasiwaguse, na watatakiwa wachimbe mashimo ili waweze kuhifadhiwa kwa mashimo marefu. Lakini pindi wanapoona kuku wao pia wanapata aidha vizunguzungu na wanakufa, kwa hizi siku ambazo matukio ya vifo vya kunguru yanatokea, wasiwachinje wale kuku na kuwatumia kwa matumizi ya binadamu.
Mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo amewataka wananchi wa kisiwa cha Mafia kutoa ushirikiano kwa serikali endapo watambaini mtu yeyote kujihusisha na jambo hilo, kwani ni kinyume na sheria na inahatarisha usalama wa wananchi, pamoja na kuiagiza halmashauri hiyo ni bora kuweka mitego kuwategea ndege hao na si kumwaga sumu kiholela ambayo inaweza kuleta madhara kwa jamii.
Matumizi ya sumu kwa ajili ya kuua wanyama hata kama ni waharibifu yamepigwa marufuku. Sasa tushirikiane, tubaini hawa watu ambao wameanza kutumia sumu kuua wanyama hawa. Unaweza kuwa umemdhamiria huyu ndege, lakini sumu ile ikaenda kuua wanyama wengine. Tumeona kuku, si ajabu na maeneo mengine watoto wakachezea, watoto huwezi kuwazuia, ikaleta madhara zaidi. Kwa hiyo naomba tushirikiane.
Mwalimu Kasim Ndumbo ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mafia naye amewatoa hofu wananchi wa kisiwa hicho pamoja na kuwataka kuzidi kuchukua tahadhari ili kuepuka maafa zaidi, kwani wataalam wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Wataalamu wanaendelea kuangalia kutafuta chanzo cha tatizo hili, lakini kama ni sumu bado tunaendelea kutrack kuangalia tuone kwamba hii sumu wamekulia wapi. Kwa hiyo baada ya kupata majibu sahihi basi tutachukua hatua stahiki.